BAKWATA mkoa wa Mwanza wamesema wamepokea na kuunga mkono hotuba ya Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali juu ya kupinga na kukemea vikali matendo yote haramu. Ndipo Shehe wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke akaishukuru serikali kwa umakini wake wa kuchukua hatua za haraka pale inapobaini kuwepo na ulazima wa kupinga marufuku kuendelea kutumika kwa vitabu visivyofaa katika shule zote nchini.
Lakini Mwenyezi Mungu alivyotuumba katuleta hapa duniani ili tuzaane, tuijaze nchi. Je, kwa mwanaume kuoana na mwanaume mwenzie, hiyo dhana itafikiwa? Hilo lengo la kuijaza nchi itafikiwa? Hilo lengo la kuongezeka litafikiwa? Kwa hali yoyote jambo hili halikubaliki. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la'ana Allahu man amila amalu qaumu Lut, Mwenyezi Mungu amemlaani yoyote yule atakayetenda vitendo vya qaumu Lut, vitendo vya Sodoma na Gomora. Na Mtume akasema, mkimpata mtu anayefanya hivyo, faqtulu alfa'il wal maf'ulu bi, au wawe mfanyaji na mfanyiwa.
Wazazi hamuoshi watoto wenu, wazazi hamkagui watoto wenu, wazazi hamkagui madaftari, wazazi hamtaki kuonyewa watoto wenu. Wakionywa mnalalamika, mnawapeleka mpaka polisi. Naomba turudishe ulezi kwa jamii na si ulezi kwa mtu mmoja. Kwa tukifanya hivyo tunaweza kufanikiwa kuondosha haya yanayotusumbua.
Kwa upande wake, katibu wa kanisa la HHC Mwanza Mary Naftaeli amesema wanaendelea kuunga mkono serikali kuhakikisha watoto wanapata maadili mema ili wasijihusishe na vitendo vya ulawiti na ubakaji.
Kwa hiyo tulikuwa tukimuita Mungu kwa pamoja kupaza sauti zetu kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yeremia kwamba wako wapi wakina mama waombolezao. Kwa hiyo tumekuja kuungamana kama wakina mama waombolezao kuhakikisha kwamba kizazi chetu kinapona, watoto wetu wa kiume wanakuwa salama na watoto wetu wa kike wanakuwa salama. Lakini pia tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kauli mbiu ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapokea maadili mema.
Jina langu ni Sofia George, EATV Mwanza.